The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Kweli, basi tuje kwenye mada ya usiku wa leo. Mada ya usiku wa leo ni neno lililoharibiwa au neno sahihi. Rushwa dhidi ya kutoharibika. Hebu tuangalie Waefeso 4:29 kisha tuendelee na mistari mingine. Kila kitu kimethibitishwa na Biblia, ni muhimu sana. Hilo ndilo linalonipa amani nyingi, kwamba hatusemi chochote ambacho hakipo katika Biblia na kutumika ipasavyo, kwa sababu inaweza kuwa katika Biblia katika Agano la Kale. Lakini hatuko tena katika Agano la Kale, tuko katika Agano Jipya. Kwa hiyo si kila kitu ambacho Biblia inasema utafanya. Kuomba, kwa sababu inategemea ikiwa ni katika makubaliano ambayo yanalingana na mahali unapoishi. Kwa sababu kuna watu wanaosema Biblia lazima itumike kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo ikiwa kamili. Vema, inabidi uipe maombi fulani kwa sababu Biblia inasema kwamba Yuda alijinyonga. Je, utaenda kuomba hilo? Oh. Na kisha anasema nenda na ufanye vivyo hivyo. Utajinyonga. Nia zetu zote, angalia, katika motisha, roho inayotutawala ni kwamba mtu anajua neno. Kwa sababu kwa kulijua neno, neno linamiliki na neno likimiliki linabadilisha maisha yake. Hili ndilo neno la imani tunalohubiri. Kuna neno la sheria na kuna neno la imani. Sasa tunaishi katika kipindi hicho cha imani. Kisha inasema Waefeso 4:29. Aya nyingine, samahani, hapo katika sura ya 4. Sura ya 4 inasema, kila mtu mwenye Biblia tafadhali, kama huna, angalia kwenye ubao wa kielektroniki. Anasema hakuna neno lililoharibiwa. Kutoka wapi? Kwa maneno mengine, hakuna kitu kinachosikika kupitia kinywa chako ambacho si sahihi kulingana na muundo wa kibiblia. Inasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji na kuwapa neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe Roho Takatifu ya Mungu, ambayo kwa hiyo mlitiwa muhuri kwa ajili ya siku ya ukombozi. Ikiwa maneno yaliyoharibiwa hutoka, basi haujengwi, kwa sababu Roho ya Mungu iliyo ndani yako imezimishwa. Na tulikuwa tunasema kuwa neno huzuni maana yake unapokuwa na chuma na ukapaka moto kwenye joto kali sana. Moto hudhoofisha kwa namna ambayo unaweza kuitengeneza. Kazi yoyote ambayo unayo katika urembo ilibidi kwanza upitie joto la juu ili kuweza kuinama. Lakini ikiwa unahuzunisha moto, basi huwezi tena kutengeneza chuma. Kwa hivyo wazo la kuongea maneno sahihi ni ili uweze kujenga maisha yako ya kiroho. Lazima ujenge maisha yako ya kiroho. Kuongea vizuri haifanyi kazi. Ukiongea inakujenga. Tambua hilo kutoka kinywani. Kinywa huwakilisha kile kilicho katika nia yako, kutoka kwa wingi wa moyo. Yaani anaposema kutokana na wingi wa moyo, kinywa hunena. Sio moyo huu, huyu anasukuma damu, huyu hasemi.
Anasema, kutokana na wingi wa moyo wako, kinywa chako hunena. Kwa hivyo kulingana na kile ulichonacho akilini mwako, kinywa chako kitazungumza na utazungumza maneno yaliyopotoka au maneno sahihi. Na kama unasema vizuri, Roho Mtakatifu ndani yako anafanya kazi. Na inapoamilishwa, ikiwa wewe ni mgonjwa, unaweza kujiponya. Unaweza hata kupata kazi nzuri au urafiki mpya. Lakini marafiki zako lazima wawe watu wanaozungumza kama wewe, kwa sababu hutaongea au hutatembea. Angalia, siwezi kutumia hata dakika 5 na mtu. Wewe walai. Angalia, jambo baya zaidi duniani ni kuzungumza na mtu mjinga. Na dunia hii imejaa wajinga. Mtu ambaye haongei mkondoni kulingana na neno, unagundua mara moja anazungumza nawe maneno mawili au matatu na hauwezi tena kuvumilia. Kwa sababu mtu huyo hajengwi na wewe unajengwa. Ndiyo maana kuna watu wanakuja hapa na kukaa kimya. Wananiambia mtume, hata sithubutu kusema maana sijui kuongea. Wanaonekana kuwa bubu kwa sababu wanaogopa. Siku chache zilizopita nilimwambia mtu, Mungu akubariki, akaniambia, angalia jinsi ulimwengu ulivyo. Lakini rushwa ni nini? Ni rushwa. Wacha tufikirie kuwa unamiliki jengo, ulinunua kondomu. Na wewe ndiye mmiliki. Katika uadilifu, tayari umeweka amana, ulitumia mikopo yote ambayo ni muhimu. Na wewe ndiye mmiliki, lakini kwa sasa mtu anakuja na kukuambia, angalia, yeye ni mmiliki wa baadaye wa kondomu. Ikiwa wewe ni bubu, unapasuka. Unasema hapana, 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 mimi si mmiliki wa baadaye, mimi tayari ni mmiliki, sawa. Kwa hiyo ukiniambia Mungu akubariki, unaniambia nini? Kwamba sijabarikiwa na kwamba Mungu atanibariki. Una nia njema kwamba nibarikiwe. Katika Biblia, baada ya msalaba, baada ya Kristo kufa, umebarikiwa. Kwa hivyo sina budi kukuambia heri, heri, kwa sababu wewe tayari ni mmiliki. Kwa hiyo nikikuambia Mungu akubariki, inaonekana ni nzuri sana. Je, si kweli kwamba watu wa dunia wanaona ni vizuri kusema hivyo? Lo, hilo, dini zote zinakuambia Mungu akubariki ndugu. Hivyo tatizo ni kwamba unapomwambia mtu Mungu akubariki, vema, malaika. Aya inayofuata. Ujambo, tazama inavyosema hapo katika Luka sura ya 12. Jielimishe na wazimu huu, maana inasema ya kwamba Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa njia ya wazimu wa mahubiri, na hayo ndiyo ninayowahubiria, wazimu. Kwa sababu hii inaonekana kichaa. Mtu anakuja hapa na kwa sasa anasema hawa watu ni vichaa, Mungu akubariki au ubarikiwe, una uhusiano gani nayo? Ja, nitakuambia wapi inahusiana nayo, kwa sababu hapa chini haijalishi, lakini ni wale wanaokutazama. Sura ya Luka 12 mstari wa 8 na 9. Wacha tuone tulipo. Kitabu cha kihistoria, usiite Injili hii kwa sababu hii siyo Injili. Hii ni hadithi ya kile kilichosemwa wakati Yesu alipokuwa duniani. 12:8 na 9. Na kuambia, katika Biblia hii waliiweka katika herufi nyekundu wakimaanisha yale ambayo Yesu alisema. Luka anaandika, lakini Yesu alisema, anasema, nawaambia yeyote atakayenikiri mbele ya watu na mwana pia. Sio Mariamu anayekiri kwako, ni mwana. Mwana wa Adamu atamkiri mbele ya malaika wa Mungu. Sio Mtakatifu Yuda. Kwa maneno mengine hapa aliye katikati ni Yesu Kristo. Unachokiri mbele ya wanaume. Kwa nini Kuba haiko huru? Kwa sababu wasema yeyote atakayemkiri Bikira wa Shaba, je, Bikira wa Shaba atamkiri mbele ya malaika? Je, Bikira Guadalupe atamkiri mbele ya malaika? Je, Maria anaweza kukiri kwako? Maria, siwezi kufanya lolote kwa ajili yako. Inabidi utoke kwenye hilo kwa sababu hilo ni fisadi. Tazama, huko wanafanya misa, ukumbusho. Na Mungu hamsaidii mtu. Hebu fikiria ukimwomba Mungu msaada wakati Mungu hamsaidii mtu yeyote. Ni malaika wanaofanya kazi hiyo.
Sio Mungu, sio Mariamu, sio Petro, sio wao. Hao ni malaika. Sema malaika. Ukikiri hapa duniani, malaika wanakiri kwako. Mwana wa watu anakiri kwako wapi? Mbele ya malaika wa Mungu. Sasa angalia jinsi ulimwengu ulivyopotosha kila kitu. Ndiyo sababu haifanyi kazi kwao. Ndiyo maana Haiti inabaki kuwa maskini. Afrika bado maskini. Colombia bado ina waasi. Iraq inaendelea na mapigano. Cuba bado imefungwa. Na dunia itaendelea hivi. Kwa sababu hawajatii kanuni. Sema kanuni. Sheria za kiroho. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya upapa katika Rumi ambao ulidanganya ulimwengu. Pamoja na maombi na novena na mambo na yanawabana watu, na watu wananaswa na hawatambui. Na wewe na mimi tunapaswa kurekebisha ili Roho Mtakatifu asihuzunishe, kwa maana ukimhuzunisha Roho ya Mungu maishani mwako, wewe ni sufuri upande wa kushoto. Wewe si mtu. Ikiwa malaika hawakusaidii, unajua Biblia inasema nini? Anasema, je, tutaokokaje tukipuuza utumishi mkuu namna hii wa kimalaika? Kweli ulimwengu haujatoroka kwa sababu walipuuza jambo kuu. Angalia inavyosema, hebu turejee nyuma kidogo kwa Mathayo 12. Hebu tuende kwenye hadithi ya Mathayo kutoka kwa Luka na rejea vitabu viwili. Sura ya 12 mstari wa 36. Yesu akiongea alisema, lakini ninakuambia kwamba kila neno lisilo na maana, maneno ya upande wowote, si nyuma wala mbele, bila kazi. Kwa kila neno lisilo maana wanalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa sababu kwa maneno yako atahesabiwa haki na kwa maneno yako utakuwa nini? Mtume. Na hilo linamaanisha nini? Kwa sababu mtu anahukumiwa kwa dhambi, si kwa maneno. Si kwa sababu hakuna kuzungumza juu ya hukumu ya wokovu wako. Kwa sababu wale ambao wameokolewa watakuwa katika hukumu hiyo. Maana yake ni hukumu, ili kukujulisha kuwa unaposema Bwana, lakini ikiwa wewe ni mzuri na mwenye nguvu sana, kwa nini niliudhika duniani? Kwa sababu ya maneno yako ya bure sikuweza kukusaidia, kwa hiyo malaika hawakusaidia. Wajua, hukumu maana yake ni ufafanuzi. Anasema kila neno lisilo na maana. Yesu aliwahi kusema, lakini nitalinganisha na nini? Ninaamini ya kwamba katika aya ya 11 ni, hebu nione sura ya 11. Pale pale Mateo 11 16 11 16, kila mtu tafadhali. Anasema, zaidi nitafananisha kizazi hiki na nini? Ni kama wavulana wanaokaa kwenye viwanja na kupiga kelele kwa wenzao wakizungumza. Umewaona wale watu wanaozungumza huko? Kuongea maneno yasiyo na maana. Vizazi vyote viko hivi, wanaenda kwenye misa ili kusema maneno ya bure. Wanaenda kwenye ibada za kidini kusema maneno ya bure. Ndani ya nyumba wanasema maneno bila kazi. Masahaba. Fikiria ukizungumza takataka siku nzima. Mtu hawezi kuishi hivi. Naye Kristo alionya akasema, nitakifananisha na nini kizazi hiki? Watu wanaokaa viwanjani kuzungumza hawana la kufanya. Usifanye kazi. Ni kama wafungwa ambao wana wakati wote wa kuongea. Waliofungiwa wao huko. Je, huna muda wa kuzungumza? Tuna wakati wote wa kuzungumza hapa. Nenda takwimu. Basi kile kinachotoka kinywani mwako. Hakuna maneno yaliyoharibika yanayotoka kinywani mwako. Unapaswa kuwa makini na unachosema. Kwa sababu kile unachozungumza kinaamua mtindo wako wa maisha. Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo nina familia ambayo ninawaambia hello. Wako vipi? Yote ni nzuri. Naam, unajua. Tayari ni wabaya, unaona? Hapo Na fulani yukoje? Kuna zaidi au chini? Na bibi anaendeleaje?
Vema, hapo unajua daktari alisema anakufa. Na mjomba wangu fulani, oh, ana matatizo fulani. Angalia, biashara inaendeleaje? Kijana, kuanzia 9:11 hali ni mbaya sana. Oh, ndio. Na wewe ukoje? Na watoto wakoje? Kuna matatizo fulani shuleni. Na kisha kila mtu yuko hivi anaongea maneno ya bure. Basi Injili inataka kukuokoa. Okoa mdomo wako ili kinywa chako kiseme. Wakikuuliza hujambo, kila kitu kiko sawa, lakini waliniambia ulipata ajali wiki iliyopita. Hiyo ni idara nyingine ambayo tayari imerekebishwa. Au sina gari tena. Bora atakuja. Je, unasikia watu wakizungumza hivyo? Watu leo hawaongei hivyo. Wanalalamika kila mara, kuna malalamiko, inaniuma, inaniuma, sina, ninakosa, ningependa, lakini kamwe hawako katika imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lazima urekebishe njia yako ya kuzungumza. Lakini ikiwa unataka kuendelea na Santa Barbara au na Bikira wa Shaba, ndiyo, lakini mtume wanasema alikuwa mtakatifu mzuri sana. Lakini mtakatifu mzuri hutumikia yeye mwenyewe tu. Je, alikuwa mtu mtakatifu? Nzuri kwake, nzuri kwako. Lakini Biblia inasema wale wanaokusaidia ni malaika. Kwa hivyo, kwa nini nataka mwanaume mzuri? Naam, na abaki na wema wake wote. Hawezi kufanya lolote kwa ajili yako. Mungu aliweka malaika kwa niaba yako, ndio watakusaidia. Hey Baba. Na kisha wanasema yeye ni mbaya. Sijui ni wapi ninaweza kuwa na makosa. Anahubiri uongo. Kwa sababu ninahubiri uongo, inabidi uwe mjinga sana kufikiri kwamba ninahubiri uongo. Nitasemaje ikiwa mambo ninayozungumza ni mambo rahisi? Tazama, popote ninapoenda, watoto wengi wananikaribisha, ndio wa kwanza. Msichana wa miaka 9 huko Panama aliniandikia barua kidogo, nina umri wa miaka 9. Asante kwa kuokoa baba na mama yangu. Niliwaokoa kutoka kwa nini? Ya upumbavu, ya ujinga wa kidini. Ulimwengu umejaa dini hadi hapa. Wananiuliza, wewe ni wa dini gani? Hata sijui mimi ni nani. Mimi Mkristo, ninampenda Yesu Kristo, au mimi ni malaika? Unataka kuomba nini? Wasipokutengenezea kichwa kilichojaa shere, kwa nini unataka maombi? Kwanza rekebisha kichwa chako ili mdomo wako ujirekebishe. Na kisha akamwambia, kwa hivyo angalia, umefika mahali pazuri zaidi. Alipitia makanisa mengi, akaniombea, aniombee, na hakuna kitu kilichomsaidia. Nao wakampaka mafuta na kadhalika, hiki na kile, nyota, na hakuna kilichomsaidia. Hakuwa na tumaini, lakini alifika katika kituo cha elimu. Kukua katika neema. Nikifika kwa sasa, ona mtu huyu mpya. Hey, lakini inaonekana nzuri. Na anajibu, sio kwamba ananiona, ni kwamba niko sawa. Nao wanamuuliza, lakini nini kilitokea? Nilijiponya. Mimi ni mzima wa afya, sio saratani tena, na ninatawala. Angalia, tuliweka mdomo wake. Ninatawala maishani, nimebarikiwa kwa kila baraka, huru kutoka kwa shetani, huru kutoka kwa dhambi, bila mapokeo, na nina afya. Habari. Hey, kama wanasema huko. Halo, unajua hiyo ni nini? Habari. Haya, tazama, ulimwengu umenyanyaswa.
Ikiwa wangeniacha, ningefunga makanisa yote. Ningekuwa rais mwenye mamlaka, ningesema, tazama, acha baa wazi, hakuna shida. Na mahali pengine, lakini nataka makanisa yote yafungwe. Kwa sababu hiyo ni sumu. Hapo ndipo wanaua watu, wanaua akili, hawasomi, hawawaachii kufikiri, wanawahadaa kwa ahadi za uongo. Mchungaji, funga kanisa lako, jifanyie kibali. Au ujielimishe na uanze kuuza bidhaa. Sahihi. Ni hayo tu. Habari. Kristo alisema hivyo katika siku za mwili wake. Akasema, jitieni nira yangu, kwa maana mzigo wangu ni mwepesi na mwepesi. Tazama jinsi Injili ilivyo rahisi, sio lazima ubatizwe, huo ni ujinga. Ndivyo ulivyofundishwa na dini. Paulo alisema, Kristo hakunituma kubatiza hapo kabla ya msalaba. Jambo hilo kuhusu ushirika, majeshi na mikate yote ambayo yalikuwa kwa ajili ya kabla ya msalaba. Kristo alisema, sitaichukua tena. Zaidi ya hayo, hata wasanii wanakuambia waziwazi chakula cha jioni cha mwisho, na bado wanafanya nini? Je, haisemi kuwa ni karamu ya mwisho? Na ikiwa ni ya mwisho, iache, usile tena, wewe mlaji. Kinachofanya ni kwamba inabatilisha roho ndani yako ambayo ni potovu. Kwa laana, misalaba na yote ambayo ni laana. Misalaba hiyo ilianza kutumika miaka 500 au 4 baadaye. Ishara ya Wakristo ilikuwa samaki. Lakini mmoja wa wapumbavu hawa aliamua kusema msalaba ndio utumike. Na ninarudia hii kwa sababu maelfu ya watu wanatuona kwenye mtandao. Wakimuua mwanao kwa kisu. Je, ungetengeneza daga nyingi? Oh. Majambia. Angalia, nitakupa, ungehitaji hiyo. Replika. Unatengeneza nakala nyingi na kuwapa familia yako, kwa panga hili walimuua mtoto wangu. Tumia ili ukumbuke. Ikiwa Kristo angekufa huko Florida, basi makanisa yangekuwa na kiti cha umeme juu ya paa. Watu wangetembea na kiti cha umeme hapa. Hey, jinsi Injili ilivyo rahisi. Nashangaa. Nashangaa. Kwa nini watu? Angalia, kuna viti tupu hapa. Nenda kanisani kwenye kona ambapo wanakemea pepo. Hiyo imejaa. Na wamekuwa hivi kwa muda wa miaka 20 wakimkemea shetani na kukemea na kukemea na kukemea na haliondoki, maana shetani haonekani kuwasikiliza. Nini kinatokea kwako? Shida ni nini? Njoo ujisalimishe kwa utume huu. Tusimame wanamuziki. Habari. Wanamuziki hao. Marekebisho lazima yafanyike. Ni muhimu kusafisha akili za watu ili wafanikiwe, ili malaika waende kwa niaba yao. Unapaswa kubadilisha mawazo ya watu, kuwafundisha kuzungumza. Mwambie aliye karibu nawe, umebarikiwa. Umekamilika. Wewe ni mzima wa afya. Kutoka kichwa hadi vidole. Mwambie kila kitu kiko sawa na atakuwa bora. Kila kitu kitakuwa bora. Habari. Makofi. Kwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.